Unaweza kuendelea na shughuli nyingine.
Nimekuletea juisi kama kifungua kinywa, ukijumlisha na uchovu wa usiku mzima.
Asante sana Mwadawa. Lakini kwa nini unajitolea kunihudumia hivi? Ilhali mimi nafahamu hapa nyumbani kuna kazi nyingi sana ambazo zinakuangalia wewe.
Nafanya hivi kwa sababu napenda kuliona tabasamu lako.
Asante. Lakini Mwadawa, usije ukanifanya nikaanza kufikiria vitu vingine
Kwa nini?
kwa sababu ya hii huduma unaonipatia. Na by the way, juisi yako tamu. Asante. Nashukuru.
Sawa.
Unaweza kuendelea na shughuli nyingine.
Samahani.
Wewe Mwadawa, hivi Mwadawa unajijua kwamba wewe ni bado binti mdogo sana? Alafu kwa ukitambua kwamba hii ni familia. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde, naomba usije kuniharibia familia yangu.
Usijali mama, mimi ni msafi sana, na jambo kama hilo haliwezi likajitokeza, na siwezi kufanya kitu chochote kukuharibia familia yako. Niamini mama.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Ndio mama.
Nitakuchunguza.
Ina maana hakuna chochote cha maana ulichofanya naye?
Ni kweli Diki, sijafanya naye chochote, na kiukweli mpaka sasa hivi taswira yake inazunguka tu kwenye ubongo wangu.
Kwa mara ya kwanza nimekuona mtu wa ajabu sana. Haijawahi kutokea Kevin.
Kwa mara ya kwanza imetokea, na kiukweli kwa sasa hivi hisia za kimapenzi zinaanza kunipeleka dhidi yake. Huwezi amini, kwa mara ya kwanza mimi nimeenda bafuni kwa ajili yake.
Hey. Mimi nishafika. Niko nje hapa. Maria wangu we, kipenzi cha roho yangu, barafu ya nafsi yangu. Mtoto umejua kuniteka wewe.
Karibu.
Aya, asante sana bibie. Sasa Kamzigo kako haka hapa. Nimekuletea vile vile kama ulivyoniagiza.
Asante sana mpenzi wangu.
Sawa. Ila kwenye kipato hapo mimi leo sijatembea na keshi, lakini nakuahidi nikisharudi tu nitakuwekea kiasi kile kile ulichokitaka kwa njia ya simu.
Sawa mpenzi wangu, hata usijali. Nakuamini ukipata utanipatia.
Eti eh? Ah, sawa.
Sawa? Asante sana, lakini pia naomba ujitahidi kufanya kama tulivyokubaliana.
Yaani hilo wala hamna shaka.
Basi sawa, na kitu kingine mimi nitakuja kwako, nitakupa kile ambacho ulikuwa unakitaka, ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu sana. Nahisi mama ananiita. Usijali mpenzi wangu jamani, eh? Au nyingine nitakuja. Hata usijali, usiwaze. Sawa? Kama siku hizi mbili nitakuja, hata usijali.
Hey, sasa lini tena baby?
Baada ya siku hizi mbili nitakuja mpenzi wangu, hata usijali, yaani usiwaze kabisa. Sawa? Mimi nipo kwa ajili yako. Bye.
Kevin, ni lazima uanze kwa makini sana na marafiki zako.
Sawa bro, mimi nakuelewa sana, lakini kuna msichana humo ndani.
Usiniambie kwamba unafikiria mambo ya ajabu kuhusiana na mfanyakazi wetu wa ndani.
Ni kweli kaka, lakini hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini moyo wangu unanisukuma kucheza mchezo huo.
Hapana Kevin, hupaswi kufanya hivyo, na hakikisha unailinda heshima ya familia ya kaka yako, na kuomba ufikirie zaidi kuhusu maisha. Nahisi umenielewa.
Sawa, nimekuelewa kaka, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sawa, mimi yangu yalikuwa ni hayo tu.
Kwa hiyo haya machozi yako yataendelea kutoka hivyo mpaka lini?
Hujui tu moyo wangu unavyouma. Hujui ni nini ambacho ninafikiria. Pia rafiki yangu, unajua kabisa hali halisi ya maisha ninayoishi na changamoto zote ninazozipitia. Hicho ndio kinachonifanya nilie.
Kadri unavyozidi kuwa mnyonge wewe mwenyewe, ndivyo unavyozidi kujiharibia mwenyewe kwa maadui zako. Aya, futa hayo machozi yako. Hebu niambie, nini kinachoendelea?
Jua rafiki yangu, mpango wangu wa kwanza tayari nimeshaukamilisha. Na sasa nipo kwenye mpango wa pili. Na mimi na wenyewe muda si mrefu nitaukamilisha.
Sawa, lakini ya kupasa uwe makini sana na unachokifanya. Kumbuka haya mazingira tunaishi na watu. Sio, unanielewa?
Uelewa?
Na hivyo unavyoendelea kulialia, Hayo machozi hayatakufikisha mahala popote pale. Inakubidi uwe jasiri na ujue ni kwa wakati gani unafanya hicho kitu. Sawa.
Basi sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Sawa, acha kwa sasa nirudi nyumbani kwa sababu niliondoka kwa kutoroka. Yule mama asije akamaindi kidogo, sawa?
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Hivi mume wangu, wewe huoni kama kuna kitu cha tofauti sana kwa huyu binti humu ndani?
Kwa nini unasema hivyo mke wangu? Mimi naona tumwamini tu, kwa sababu kwanza kabisa naona yuko perfect sana kwenye kazi zake na anajituma sana huyu binti.
Sawa mume wangu, lakini mimi naona kabisa macho ya wanaume humu ndani kwangu yamebadilika kabisa kwa ajili yake.
Huo ni wivu. Mimi najua mke wangu, macho ya wanawake huwa yanaona mapema sana, lakini tafadhali usiweke pressure kwenye mwili wako. Umeelewa eh? Achana na mambo mengine yasiyokuwa ya msingi. Endelea.
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa na amani mke wangu, usiwaze.
Natumaini siku moja utakuwa wangu kabisa.
Vipi? Ulichokiona asubuhi kilikufurahisha au ndo hakina maajabu?
Basi sawa. Nilikuwa nimejia ile glasi ya juice. Sijui iko wapi.
Ile pale.